Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa maoni yangu mimi kama mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa Dodoma, nilikuwa naomba bunge linaloanza hivi karibuni kwa kusoma kwa awamu ya pili liweze kufuatilia yale yaliyopendekezwa na tume, kamati ile ya tume. Hivyo basi, katika maelezo haya, ndani ya uchaguzi ACT Wazalendo kwenye serikali za mitaa tutashiriki. Mwakani 2025 wabunge na madiwani tutashiriki. Kisemo cha kiongozi wetu taifa, hatutaachia shamba la mihogo nguruwe kaingia tukaacha, lazima nguruwe tumfukuze. Hatutosusia daima uchaguzi. Mheshimiwa Rais amefanya jambo zuri sana kufanya maridhiano. Hivyo basi sisi kama wananchi au kama Watanzania tulinde hili na tumuombe Rais aweze kuzingatia yale ya tume huru au mapendekezo ya wajumbe wa katiba.
Habari ya kuandamana, bado bunge linatamka kwamba watasoma awamu ya kwanza, watasoma awamu ya pili, hatimaye. Sasa vile vipengele tulivyoviomba ndio tunasisitiza bunge liridhie hivyo. Lakini kuhusu maandamano, hivi wewe unaona mwenzio anapiga mkeo eti kashikwa ugoni au kavaa vibaya, na wewe utaenda kuchapa mkeo? Haiwezekani. Kila mtu ana nyumba yake. Chadema wana chama chao, wataandamana wao, na sisi tutakuwa na njia zetu ambazo tunafuata katika taratibu na sheria za katiba.
AFP inaungana na viongozi wa juu kwa kusaidia kupeleka mswada huu bungeni kwa ajili ya masuala ya uchaguzi. Swala la uchaguzi kwa kweli limekuwa kero kwa hasa vyama hivi ambavyo vinakuwa nje ya chama tawala. Cha kwanza kabisa, mkurugenzi anakuwa ni msimamizi wa uchaguzi wakati yuko serikalini. Katibu kata anakuwa msimamizi wa uchaguzi. Wakati zinaandikwa barua za tuhuma kwamba huyu bwana hajui kusoma, hajui nini, anayesimamia ni mkurugenzi pamoja na katibu kata. Sasa vitu kama vile, tunaomba mswada huu unaokwenda kule bunge liweze kuridhia kuliweka vizuri, ili kama sisi chama changu AFP kiweze kuridhika na masuala yote ya uchaguzi. Na mwaka huu nafikiri uchaguzi utakuwa mwezi wa 8 au wa 9 wa wajumbe wa mitaa. Sasa kama kutakuwa na maridhiano ya mapema itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu tunaanza uchaguzi.
Kwa jina naitwa Laila Timbuta, mwenyekiti ADC mkoa wa Dodoma. Nazungumzia kuhusu mswada na mabadiliko ya tume huru, yazingatiwe maoni yaliyotolewa na wadau. Kwa upande wa ADC, sisi tunaunga mkono maoni ya viongozi wetu wa kitaifa. Tunaomba serikali izingatie yale ambayo yametolewa na wamekubaliana.
Tunawaomba wabunge wetu ambao wanaanza kikao chao siku chache zijazo wazingatie maoni yaliyotolewa na kikosi kazi, wazingatie maoni yaliyotolewa na wadau kuhusu mabadiliko ya katiba, kwa sababu jambo hili ni kilio cha Watanzania wengi kuhusu mabadiliko ya katiba, na jambo hili limekuwa likitumia pesa nyingi sana, kwa maana hii si mara ya kwanza, ni zaidi ya mara moja Watanzania wamekuwa wakidai katiba, lakini tunawaomba wabunge wetu hili jambo wazingatie maoni ya wadau, wazingatie mapendekezo ya wadau pamoja na kikosi kazi.
Kwa hiyo sisi CUF tunaungana pamoja na viongozi wetu wa kitaifa kwamba tuko pamoja katika hili la kudai mabadiliko ya katiba.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.